Shukuru nyote ambao mumejiunga nasi leo kutizama hii michezo ya Governors Cup. Mimi nashukuru sana kama kijana, na ningependa tu leo hii nimeona vikombe, nimeona bahasha mingi sana. Ningependa mkiandaa hii michezo next time, mkipanga zawadi ya wachezaji pia mkumbuke mashabiki wanafaa kuenda nyumbani wakismile, si ndio? Si hapo iko sawa? Mimi sina mengi ya kusema, lakini kama kijana mdogo ni lazima nizungumze jambo ambalo mimi kidogo linaniuma, na mimi ni kijana mdogo. Mimi nimesikia seneta wa kaunti ya Kakamega akisema yeye ati anajenga stadium ya Malinya. Mimi ningependa kuambia Boni Khalwale, wewe wacha kutudanganya. Tunajua stadium ambayo inajengwa kaunti ya Kakamega ni Bukhungu, na wewe unatembea katika matanga na kila mahali ukitumia maneno ya Mumias Sugar kupiganisha Wawanga. I want to tell you, Boni Khalwale, you're the least qualified person kuzungumza maneno ya sukari. Wewe ni Mwidakho kama mimi, kuja tukae huko tuzungumze maneno ya kupiganisha ng'ombe. Maneno ya Wawanga waachie wenyewe wazungumze maneno ya sukari, kwa sababu sisi tunakumbuka maneno ya Mumias Sugar ilianguka. Kama wewe ni seneta wa kaunti ya Kakamega, ulikuwa wapi kuongea? Wewe ulizungumza ukapatia shilingi milioni 20 na Evans Kidero, ukatoroka ukaenda Tanzania. Uliporudi ukasema unataka ugavana ya kaunti ya Kakamega, Oparanya akakupeleka nyumbani. Saa hii umeanza kusema unataka ugavana ya kaunti ya Kakamega, Barasa atakupeleka nyumbani haraka sana. So Boni Khalwale, wewe kaa huko bana, tuzungumze maneno ya ng'ombe, hiyo ndakusaidia. Ndatafuta hata msichana unakaa naye ukiangalia vile ng'ombe inapigana, lakini mambo mengine wacha kabisa bwana. Asanteni sana, sitaki kupita hapo. Mwenyezi Mungu awabariki na timu zote, nyinyi ni washindi. Asanteni sana.